Mastori, music and lifestyle. Msanii wa mziki wa kizazi kipya ama CEO wa WCB Diamond Platnumz amefunguka na kuwaomba BASATA kutumia wimbo wao wa Rayvanny ambao unaenda kwa jina la Mwanza katika tamasha la Wasafi Festival 2018 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz amefunguka hayo akionyesha uchungu pia wa kufuatia BASATA kuweza kufungia wimbo huu hapo usiweze kutumika katika maeneo tofauti tofauti ya kiburudani, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari visiweze kutumia wimbo huu hapo. Nikinukuu maneno ya Diamond Platnumz, ameandika kwamba wazee wangu wa BASATA, naamini tangu mwaka huu uanze, basi huu ndio wimbo ambao umevuma ndani ya muda mfupi licha ya changamoto ulioipitia. Wazee wetu, wimbo huu ulitungwa na kulengwa maalum kwa ajili ya watu wazima, hususan wakiwa kwenye sehemu zao za starehe, na ndiyo maana kama mnavyoona hapo, kila unapopigwa popote upokeaji wake ni mkubwa kuliko kawaida, kwa sababu ulitungwa kwa ustadi maalum na sehemu hizo. Tumekubali wimbo huu usipigwe kwenye maredio na ma-TV kwa sababu watoto na wadogo zetu wana access ya kutazama, lakini tunaomba ruksa ya kuperform wimbo huu kwenye stage kwa sababu wahudhuriaji wetu ni wenye umri zaidi ya miaka 18 na wanaupenda sana wimbo huo kama unavyouona hapo. Pili, kiwalali kabisa, mtoto tunayemlinda maadili yake asisikilize wimbo huu kamwe. Mzazi wake hawezi pia kumruhusu kuingia kuperuzi YouTube kwa sababu kuna machafu ambayo hata kuyaeleza mtu huwezi. Hivyo kuzuia sie tusiweke YouTube inatukosesha riziki. Alafu kinachouma zaidi, sisi tunauzuiwa tusiweke wimbo huo kwenye YouTube yetu, alafu wanakuja watu wengine ambao hawajui sie tumepatia tabu vipi wimbo huu, wanaenda kuupandisha kwenye YouTube zao, alafu hela za YouTube zinaingia kwao. Da! Akawa amemalizia hivyo kustop kabisa kwenye post aliyoweza kuiandika kwa machungu, lakini pia na hisia kali. Na hapo juu imeonekana kwamba kuna watu wawili maarufu ambao wameonekana wamelike posti ya Diamond Platnumz, yani LilOmmy wa Times FM, lakini pia na Nahreel kutoka Navy Kenzo, kundi ambalo linafanya vizuri, lakini pia limefanya collab na Diamond Platnumz, wimbo unaenda kwa jina la Katika. So posti hii hapa ya Diamond Platnumz imeonekana kuungwa na watu wengi kutokana na hiki alichoweza kukieleza, lakini pia na trend story ambayo ipo sasa hivi baada ya Mwanza Mwanza wimbo wa Rayvanny kuweza kufungiwa na usipigwe sehemu yoyote, lakini pia na YouTube ukaamrishwa kwamba uweze kutolewa haraka sana, usiendelee kuspread na kuonwa na watu wengi. Na post hiyo ya Diamond Platnumz ambapo alikuwa ameposti video ya Mwanza hii hapo imepata views 107,580 zaidi, yani mpaka hivi sasa, lakini pia na likes ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo imeonyesha watu waliomuunga mkono ni wengi, ila na comments ni nyingi zinazidi kumiminika mpaka hivi sasa zimeweza kufikia comments 1800. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa zaidi na imeweza kuonesha kwamba kuna uhalisia wa hisia ambazo zipo mpaka hivi sasa. Watu wanaumia kuona wimbo huu wa Mwanza mpaka hivi sasa umeshikiliwa. Watu wanakuwa wanapendekeza kama kuna kitu chochote kinaweza kurekebishwa kwenye ule wimbo na wimbo ukaingia hewani kwa ruhusa kabisa, basi ingekuwa ni vyema kiweze kurekebishwa, ila BASATA hawajasema kirekebishwe kitu gani, kwa sababu kitu kitakachotolewa pale na wanachokilalamikia kikitoka tu, maana na ubora pamoja na utamu wa wimbo utakuwa umeharibika. Kwa mfano, wakitoa ile neno Nyegezi wakaweka makoroboi, wimbo sidhani kama utanoga. Au mawewe mtazamaji unahisi wimbo utanoga? Hivi sasa we mwenyewe drop ya comment hapo chini uweze kuniambia. Kwa mfano, kama wakisema waurekebishe huo wimbo, eneo gani la Mwanza unapendekeza lingewekwa pale badala ya Nyegezi, liingie jina gani, jina la mtaa gani ama eneo gani ambalo lisimamie jina hilo hapo la Nyegezi, ili kuondoa utata na yale makosa ambayo wameyabaini BASATA na kupelekea wimbo huu uweze kufungiwa kabisa, usipigwe sehemu yoyote. Drop ya comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zangu ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanapata update zote. It's your boy Debash Follow me on Instagram, Facebook and Twitter as Hussein Dbash, HUSSAIN DBASH. Itakuwa fresh zaidi tukifuatana pale. Mastori, music and lifestyle, only on Dibash Infotainment.
Bend